Naitwa Francisca Francis Makoye, mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika jiji la Dar es Salaam. Na tuseme tu tulipokea maelekezo yake na mtazamo wake kwenye eneo la kuwezesha wananchi kiuchumi. Maboresho aliyoyatoa jiji la Dar es Salaam tumeyazingatia kwenye eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, hususan eneo la utengaji wa 10% inayoenda kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tulikuwa tumejikita katika kuwezesha vijana kupata bodaboda, bajaji na magari ambayo wanaendesha kwa mfumo wa Uber ili waweze kumiliki wao wenyewe. Eneo hilo tumekaa vizuri na tumetoa zaidi ya bodaboda 240, lakini pia tumetoa zaidi ya bajaji 150 kwa vijana hawa na watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa sasa tumeboresha zaidi kutoka kwenye mfumo wa vikundi vyenye mtazamo wa mitaji midogo midogo na kwenda mitaji mikubwa, ambapo tunawezesha wananchi kuona thamani ya uanzishaji wa viwanda. Na ndani ya hizi siku 100 tumetenga kiasi cha bilioni 1.2 ambacho tumekielekeza kwenye viwanda tofauti tofauti. Kwa mfano, tumepeleka kwenye kikundi cha vijana milioni 210 kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha ufyatuaji matofali na kutengeneza pavlock. Lakini pia tumetoa shilingi milioni 210 zingine kwenda kwenye kikundi cha wanawake ambacho na wenyewe wamejikita katika kuzalisha tofali. Vile vile tumeweza kuwezesha kikundi kingine kwa milioni 90 ambacho kinaboresha bekari yake. Wao ni wazalishaji wa vitafunio na sasa wanaendelea vizuri. Lakini pia tuna mchakato wa kuwezesha kiwanda cha usindikaji nyama ambacho kitagharimu takriban milioni 500 katika kukiwezesha kifanye kazi vizuri. Kwa awali tumeweza kuwapeleka kikundi hiki cha wanawake mafunzo kuhusiana na usindikaji wa nyama, na mwezi huu wa 5 wameenda Arusha, jiji la Arusha, kwenda kutembelea viwanda viwili kule ili waone na wao watakuwa na mfumo gani wa kiwanda chao. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kuwezesha upatikanaji wa eneo na fedha yao ili iweze kuweza kutolewa na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo katika hizi siku 100 tunajivunia kwamba tumejitahidi kwenda sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.